Nikushukuru tena wewe pamoja na timu yako kwa kunipa heshima hii kwa mara nyingine tena kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa baraza hili kuu la wafanyakazi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa baraza na wajumbe, kama ulivyotangulia kusema, natambua kuwa baraza hili limehudhuriwa na management ya shirika, viongozi wa shirika kutoka katika mikoa na wawakilishi wa wafanyakazi kutoka katika mikoa yetu, kwa kuzingatia muundo wa mkataba wa baraza. Nimefurahi kukutana nanyi. Hii ni mara yangu nyingine tena. Mwaka jana nakumbuka tulikuwa wote. So kwa ujumla wenu nimefurahi kukutana nanyi tena ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa ya shirika letu la Nyumba la Taifa. Na kama mnavyokumbuka, shirika kwa mwaka mmoja uliopita limekuwa likipitia mpango wake mkakati wa muundo wake, mpango mkakati wa muundo wake. Na lengo la mapitio hayo ilikuwa ni kuwa na mpango mkakati unaojibu matarajio ya Watanzania katika sekta ya nyumba. Ili kuweza kutekeleza mpango huo, ilibidi pia kupitia muundo wetu kwa lengo la kuufanyia muundo huo uweze kubeba majukumu yaliyoainishwa kwenye mpango mkakati. Najua mko aware, lakini nafurahi kuwajulisha kwa mara nyingine tena kwamba mpango mkakati huo na muundo wa utumishi wa shirika ulishapitishwa na bodi yenu na kuridhiwa na mamlaka husika. Nina imani kuwa management ya shirika ilishawasiliana nanyi juu ya mabadiliko haya na mtaendelea kuelimishana ili kila mfanyakazi ashiriki kikamilifu katika kutekeleza ipasavyo, kutekeleza mipango yote ya shirika ipasavyo. Na hili jambo kwa kweli ni la muhimu sana, kwa kuwa hata kama tutakuwa na sera, sheria na kanuni zilizo nzuri kiasi gani, katika mahala hapa pa kazi pasipokuwa na uelewa wa pamoja na ushirikiano baina ya mwajiri na watumishi, inakuwa vigumu sana kwa taasisi kutimiza malengo yake. Hivyo mlitumie baraza hili kulishauri shirika kwa lengo la kuleta tija na mshikamano ndani ya shirika. Na mimi na bodi yangu tungependa kuona kuwa kila mfanyakazi anayefanya kazi vizuri katika utekelezaji wa maadili ya msingi ya shirika apatiwe pongezi zake na stahiki zake. Lakini pia kwa mfanyakazi ambaye hatekelezi majukumu yake kwa uadilifu, hatua za kinidhamu zichukuliwe vile vile dhidi yake. Huwezi ukawa unapongeza na kuna mwingine hafanyi vizuri ukawa unamuona kwamba yuko sahihi. Hapana. Kwa hiyo wakupongezwa wapongezwe, ambao wanahitaji kuchukuliwa hatua za nidhamu wachukuliwe kwa taratibu zilizopo ili kuhakikisha watumishi wote wanafanya kazi kama timu na kwa kuzingatia maadili ya shirika yanayotuongoza. Bodi ya shirika ipo tayari kumpongeza mtumishi mbunifu yeyote atakayelisaidia shirika kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Na vile vile haitamfumbia macho yoyote mzembe asiyetimiza wajibu wake.
Mgeni rasmi, napenda tu tukuahidi kwamba tumeisikiliza vizuri hotuba yako. Kwa hivyo hatuna budi sisi tukushukuru na pia tukuahidi kwamba yale yote ambayo umeyazungumza, maagizo uliyoyatoa, mapendekezo, sisi wana National Housing tumeyapokea Na tunakuahidi tutayafanyia kazi kwa nguvu zetu zote na kwa uadilifu.